Warsha ya wakufunzi inaendelea jijini Nairobi kwa lengo la kuunganisha huduma za afya ya akili na msaada wa kisaikolojia na juhudi za ujenzi wa amani katika kukabiliana na visa vya ukatili wa kingono na kijinsia katika eneo la Maziwa Makuu. Mpango huo unalenga kuwapa washiriki mbinu jumuishi za kuzuia na kushughulikia visa vya ukatili wa kingono na kijinsia vinavyoathiri jamii, huku ukikuza mshikamano na dhamira ya pamoja ya kudumisha amani endelevu na kulinda waathiriwa.
We have noted that we can now manage to prevent and respond to SGBV by integrating mental health and psychosocial support and peace building in different initiatives. It's why we are here in Kenya.
The regional training facility focuses on sexual and gender-based violence. And the main objective for our being here and the training is to increase understanding about the issue of mental health and psychosocial support, as well as peace building, because this is understood by different persons in different ways, where we have cases of domestic violence as well as sexual violence. So all these have potential to cause challenges, to stress, to distress, and eventually this is why we need to think and really address the issue of mental health.
Viongozi wa sekta ya usafirishaji baharini barani